Wanafunzi zaidi ya 11,000 katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa karo wa shilingi milioni 55. Idara ya elimu Kajiado Kusini inasema zaidi ya asilimia 30 ya wanafunzi wamekuwa wakihangaika kwa kukosa karo. Robert Masai ana mengi zaidi kutoka Kajiado.
Wanafunzi walifika katika uwanja wa Shapashina mjini Loitoktok wakiwa na matumaini ya kurejea shuleni na karo. Ni hafla ambayo imetoa matumaini makubwa ya kuimarisha elimu hapa Loitoktok baada ya shilingi milioni 55 kutolewa kuwanufaisha wanafunzi 11,000.
Na niliamua kufanya hivi kwa sababu ya janga la njaa imetugonga sana. Hapa watu wetu hawana chakula, watu wetu hawana mifugo, kwa hivyo tuliumia sana kwa sababu ya janga la njaa, na kwa hivyo nikaonelea lazima tupeleke basari katika high school, na ni basari yetu ni kila mtoto anapata.
Na bila shaka wazazi wetu watakuwa wamepata afueni. Hali kadhalika swala hili la kupata basari litasaidia pakubwa sana, kwa sababu watoto wataweza kubaki shuleni, wanafunzi wataweza kupata masomo na vile vile matokeo yatakuwa bora zaidi.
Idara ya elimu inasema wazazi wengi ambao bado wanajikwamua kutokana na athari za kiangazi cha mwaka jana walikuwa wamelemewa na karo na kusababisha wanafunzi wengi kukosa kuhudhuria masomo kwa kukosa karo, na sasa fedha hizo zitawaondolea hatari ya kukatiza masomo yao.
Katika Kajiado South au Loitoktok tulikuwa na changamoto kubwa sana pale wazazi wengi walipoathirika na masuala ya ukame, wakaathirika vile vile na masuala ya mafuriko. Hapo nyuma tulikuwa na kama wanafunzi asilimia 67 hivi ndio walikuwa wanaweza kusoma bila matatizo au kwa kujikaza kidogo kwa wazazi wao, lakini saa hii asilimia hiyo itakuwa takriban naweza sema 99, na wote ni wale ambao wanatoka hapa.
Hata hivyo, wazazi wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kufanya elimu kipaumbele ili kuwasaidia wanafunzi wengi ambao wako kwenye hatari ya kukatiza masomo kwa kukosa karo.
Changamoto ilikuwepo sababu Wamasai walikuwa na ng'ombe na mbuzi na saa hii hamna, na sio wakulima sana kama kabila zingine. Wao walikuwa wafugaji, kwa hiyo saa hii ndio wanaweza kulimalima, lakini kwa kuwa ng'ombe imepotea, sisi Wamasai ambao kwa upande ya chini watoto walikuwa wanapotea kwa sababu ya kukosa karo ya shule, lakini saa hii imekuwa afueni.
Wale ambayo wako day school already amelipiwa term mzima, so huyo mtoto atasoma kwa sababu hatakuwa na hiyo shida ya school fees ya hiyo siku ya hiyo term.
Milioni.